It should be prayed for.
Wakati Bwana alisema kwamba nenda kamwambie mume wako apate kuombewa
Amen. And the things will be well.
na mambo yatakuwa salama.
But the brother tarried for long to come.
Lakini ndugu alikawia kwa muda kutokuja,
And that long is how the long things were taking place.
na jinsi alivyokawia ndivyo mambo yalivyo pia kuwa yanakawia kutofanyika.
But when the day he came
Lakini siku alipokuja naye akaombewa,
and he was prayed for, then the Lord said, it is done.
Bwana akasema imetendeka.
Hallelujah.
Haleluya.
And you could see an angel of the Lord coming upon the altar.
Na ningemuona malaika wa Bwana akija madhabahuni,
You could see. Sasa kile nasema.
angeona,
Unajua sasa tupende kujiongelesha na kujiweka mahali. Na tunatakanga usijiweke, tunaongeanga lugha ya kimbinguni mpaka mtu asijue kwamba mimi ndio niliona. Si ndio? You could see.
ungeona
Yeah. An angel coming from heaven
malaika akishuka kutoka mbinguni kwenye mkono wa kuume na anakuja na mtoto mchanga,
on the right hand. They come with an infant. And he gave, it was that day I could see that he gave,
na akapeana. Ilikuwa siku hiyo niliona akipeana,
and then I gave to those who were supposed to receive a child.
nami nikapeana kwa wale wahusika wanaopaswa kupata mtoto, na mtoto alikuwa na mtoto, na dada akawa na mtoto.
And sister had a child. And I said, go in the name of Jesus Christ, receive a child because the Lord has given.
Nami nikasema nenda ukapokee mtoto kwa sababu Bwana amepeana.
Some few months, the Lord gave a child.
Kwa miezi michache Bwana akapeana mtoto.
Amen. It is wonderful, isn't it?
Haleluya. Ni ajabu, si ndio?
Ni ajabu. Na si peke yake huyo, tuko na watu wengi ambao Bwana amepeana watoto. Kwa hivyo leo hii tunataka kumweka wakfu huyu kijana anaitwa Joshua Prosper na familia ni Omedo. Ni mtoto baada ya miaka ngapi? Kama hamna mtoto, miaka 6 sasa. Miaka 6. Mtasonga karibu hapo wapendwa. Miaka 6 leo tunamuona mtoto huyu mwenye Bwana alipeana. Wacha Yesu akikawia kuja akawe wa baraka kwenye familia na kwenye kijiji, kwenye nchi na kwenye kanisa. Bwana bariki. Kwa hiyo mtoto atatolewa kwa mikono ya baba yake, apeane baba yake. Baba yake naye apee mhubiri, mhubiri naye apeane kwa Mungu.
Amen.
Amen. Mungu awabariki sana. Unajua nikiwa huko Busia na kwanga tu mtu karibu na mimi mwenye anaweka microphone kwa mdomo. Na sijui atakuwa. Kwa hivyo tuamini wakati tunapomwombea mtoto. Pastor, tusongee pastor. Tusongee karibu. Okay. Baba wetu mfalme wa mbingu na nchi, utupeaye riziki yetu ya kila siku, kutusamehe makosa yetu jinsi vile sisi tunavyowasamehe wanaotukosea. Unayetupea mkate wa kila siku na kutuokoa na yule muovu, maana ufalme siku zote ni wako leo na hata milele. Anayeriziki watoto wake baraka za rohoni na kuwapigania vita na kuwapea ushindi, na ushindi huo unakuwa wa kulitukuza jina lake. Tazama baba, dada amepeana mtoto kwa baba ya mtoto, na baba mtoto amepeana mtoto kwa mikono zangu, nami napeana huyu mtoto kwa mikono zako. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba wakati walipowaleta watoto wadogo kwako, watu walipozuia, ulisema msiwazuie watoto wachanga, maana kama hao ufalme wa mbinguni ni wao. Ndipo ukawatoa ukaweka mikono zako juu yao. Pia mimi Bwana ninamtoa huyu mtoto na ninakukabidhi niaba yako mfalme wa mbinguni, ya kwamba huyu kijana Bwana anayeitwa Joshua Prosper, Omedo ambaye sasa leo hii ni sehemu ya ushindi katika familia ndugu yetu, tunamweka mikononi mwako. Kabla hatujamweka mikononi mwako Kristo, ninataka kumtoa kwa nguvu za kiukoo, nataka kumtoa kwa nguvu za kijamii, nataka kumtoa kwa roho za manyanya, mashangazi, wajomba, roho za kutoka kwenye maisha ya mama yake huko penye amezaliwa kwa njia ya kimwili, roho zinazotoka kwa sehemu ya baba yake na watu waliokufa ambayo daima wanadai kuabudiwa.
Jina la Yesu.
Bwana, siku hii tunatoa ya kwamba akapate mtoto huyu kutoka kwa mikono yao. Wale roho wanaotembea wakitafuta kuitwa majina, ninawakemea katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba kila pepo, kila nguvu, kila roho, kila kudai kwa nguvu za kijamii, kila muunganiko wa nguvu waliozaliwa ndani, roho za watu waliofariki wakaenda kuzimu, wanaotafuta wakifuatafuata harufu ya damu ya kiukoo, hao roho hawana amri tena juu ya mtoto huyu.
Katika jina la kila pepo, kila nguvu, kila roho, kila kudai kwa nguvu za kijamii, kila muunganiko roho za watu kwa jina la Yesu Kristo, ni kwa jina la Yesu hawana amri tena
Ninawanyang'anya mtoto huyu, ninawapokonya mtoto huyu, namtoa kwenye himaya yenu, ninawatoa katika utawala wenu, nami namkabidhi kwa jina la Yesu Kristo katika mikono ya Bwana.
kwa jina la Yesu. Unapokonya ndio katika utawala wetu. Amen. Mikono ya Bwana kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo, roho zote zinazodai kuitwa majina mnafungiwa nje kwa damu ya Bwana Kondoo.
Yes, inafungiwa kwa damu ya mwanakondoo.
Roho wanaotembea wakirandaranda wakitafuta mahali pa kukaa, tunafungia nje ya huyu mtoto, tunawaondosha katika jina la Yesu Kristo.
Roho wanaotembea wakirandaranda inafungiwa nje, unaondoshwa katika.
Enyi pepo wachafu, tokeni sasa, maana hamna amri.
Tokeni sasa.
Kwa hivyo tunamkabidhi huyu mtoto rasmi chini ya damu ya Mwana Kondoo.
Amen. Hallelujah. Amen.
Tunamkabidhi huyu mtoto rasmi chini ya Roho Mtakatifu wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Hallelujah.
Tunamkabidhi mtoto huyu wakfu chini ya malaika watakatifu.
Amen. Amen.
Tunamkabidhi mtoto huyu chini ya mamlaka ya neno la Bwana, ya kwamba amezaliwa kwenye jamii ya waamini, nami namweka wakfu katika jina la mfalme wa waaminio, ya kwamba kwa jina la Yesu Kristo tunamweka mtoto huyu wakfu kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana.
Yes. Hallelujah. Jina la Yesu. Mtoto amewekwa wakfu kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana.
Naomba familia hii ipate kubarikiwa, ipate kufanikiwa, wafanyalo lifanikiwe, ili wamlinde huyu mtoto.
Amen. Ibarikiwe, ifanikiwe, ifanikiwe. Ndiyo Bwana.
Wafanyalo lipate kubarikiwa, ili wapate nafasi ya kumlea, wapate fedha kwenye maisha ya kumkuza kwenye malezi ya mavazi na chakula, wapate maisha mema, wapate kumpea kila anachohitaji, hata elimu anayohitaji, wampee kila kitu, na hicho kinabidi wabarikiwe, kazi ya mikono yao ibarikiwe, wapate maono ya kufanya maisha yao yawe bora.
Ibarikiwe. Amen. Ndiyo Bwana. Yes. Yes. Amen. Yes. Ibarikiwe. Amen.
Kwa hivyo Baba, bariki familia ya huyu ndugu na huyu dada.
Bariki Bwana.
Roho zote za ufukara, mateso na masumbukano tunawateka nayo kwa kukemea hizo pepo ziwatoke, ziende mbali nao.
Roho za ufukara, mateso na masumbuko wanateka kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, bariki maisha ya ndugu yetu na dada yetu kwa ajili ya kumlinda huyu mtoto ambaye amezaliwa.
Amen.
Naomba umlinde awe na afya njema, naomba umlinde awe na nguvu, naomba umlinde Bwana akiwa mkubwa kama utakawia kukuta, pia abebe Biblia vile wazazi wake wamebeba, ashuhudie wema wa Bwana, atangaze mapenzi ya kuja kwa Kristo.
Awe na afya njema, awe na nguvu. Yes. Amen. Yes. Yes.
Asante Baba, naomba jamii hii ikawe pamoja kwa umoja katika jina la Yesu Kristo.
Asante Baba. Amen. Amen.
Asante Baba mwema na mwaminifu, ulipeana mtoto nasi tunakurudishia.
Asante Baba. Mwema na mwaminifu. Amen.
Kwa hivyo pamoja na uwepo wa malaika wa mbinguni, pamoja na Roho Mtakatifu, pamoja na kanisa la Mungu aliye hai, pamoja na kipawa tulichopewa cha Roho wa Bwana, tunamweka mtoto huyu wakfu katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Yes. Yes. Amen. Yes. Amen.
Kwa hivyo ndugu yetu Joshua Prosper Omedo, unaweka wakfu chini ya uwepo wa Roho wa Bwana katika jina la Yesu Kristo, kwamba uishi kwa afya, wapo mkubwa umtumikie.
Amen. Yes. Chini ya uwepo wa Roho wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Uishi kwa afya, umtumikie Bwana.
Tunakudai ya kwamba usiondoke uweponi mwake, ulitukuze jina lake.
Yes. Amen. Yes.
Asante Baba.
Asante Baba.
Mapepo wote wa vifo vya ghafla.
Tumewafungia nje, twapeana kwa roho uzima na afya.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Asante Baba, asante Mungu wa rehema kwa utukufu wa jina lako.
Asante. Asante. Amen.
Kwa hivyo tumweke wakfu huyo Joshua Prospero katika jina la Yesu Kristo, na watoto wasema amen.
Amen.
Amen. Pigia tu Bwana Yesu makofi. Pigia tu Bwana Yesu makofi. Amina. Mungu awabariki sana familia hiyo. Sijui kinachofuatilia, lakini nimemaliza. Kuna chochote? Mungu awabariki. Kuna chochote? Amen. Siku moja nilienda mahali walikuwa wanafuatisha mtoto zawadi, sijui kama pia ziko. Sasa mtoto zawadi ndio hizo, ndio hizo. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Pia kitu kama hiyo ikiwa naona washangazi ndio hawa wameingia. Mungu awabariki dada. Amen. Pigie dada makofi. Mungu awabariki. Amen. Mungu awabariki hiyo familia. Hiyo ndio familia yenyewe mtoto amezaliwa ndani. Wanaume na wanawake wenye nguvu. Mungu awabariki sana. Unajua ni mtoto mwenye hata shangazi wamejua amepatikana kwa muujiza. Lazima mfurahie. Asante sana dada yangu. Mungu akubariki. Amen. Asante sana. Huyo sasa ni baba yake kwa sasa mkubwa. Mungu abariki sana ndugu. Hao ndio wazazi wa mtoto. Haleluya. Asante sana. Roslyn Bianca Mary. Bianca. Basi Bianca ama Bianca? Bianca. Najua majina siku hizi ni ngumu, lazima uandike mapema. Karibu dada. Bariki, bariki Bwana.